A'udhu billahi minashaitani laini rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibina at-tahirin. Mpenzi mtizamaji, tunakusalimu kwa salamu ya Kiislamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Katika sehemu zilizopita tukiwa tunazungumzia jinsi ya kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na jinsi ya kumsalimia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam au kumtolea salamu kuwa ina maana gani, na zote mbili tumezigusia, lakini tunarudisha sasa hivi mazungumzo kwenye jinsi ya kumswalia. Leo maulama au madhahib mbalimbali zinamswalia Bwana Mtume na zote zinakiri kwamba hii ni katika ibada tukufu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha sisi tuifanye. Lakini ni jinsi gani tumswalie? Leo tunasikia watu wakisema kwamba Bwana Mtume anapotajwa, anapotaka kuswaliwa, wanasema sallallahu alayhi wasallam bila kuwaswalia ali familia yake. Na wengine utawasikia wakisema kwamba ni Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi bila wasallam. Na kumekuwa na ishkalati mbalimbali kwamba ipi ndiyo sahihi bila kuweka ali au pamoja na ali bila ya salamu. Haya ni mambo ambayo yanaulizwa na wengi wanataka kuyafahamu. Ukirudia jinsi Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam jinsi alivyofundisha jinsi ya kumswalia yeye mwenyewe, anasema ni ile as-salatul ibrahimia. Salatul Ibrahimia ni ile tulishaigusia kwamba Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala Ibrahima wa barika innaka Hamidun Majid wa barika ala Muhammad wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala Ibrahima innaka Hamidun Majid. Hii ni salatun Ibrahimia. Ndani yake hakuna kalima wasallam, hakuna at-taslim. Na hii ni miongoni mwa shawahid zinazoonyesha kwamba katika aya kuna salat na taslim, kwamba Bwana Mtume alivyofundisha salatu na alaihi hakufundisha ataslimu ikiwa ndani yake. Leo unapotaka Muislamu kumswalia Bwana Mtume ukaweka ataslimu ndani yake, ni jambo jema, ni zuri, lakini haimaanishi asiyeweka wasallam kwamba amekosea katika kumswalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bali atakayemswalia Bwana Mtume bila kuweka ali atakuwa amefanya khalal katika jinsi ya kumswalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ameenda kinyume na aya na ameenda kinyume na mafunzo yaliyofundishwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa itifaki ya Waislamu wote kwamba kumswalia lazima kuwepo na ali. Ama atakayekuja akakhalifu hili atakuwa ameenda kinyume na yale mafundisho sahihi na ameenda kwa raghba zake na chuki kwa Ali Muhammad. Kwa hiyo atakayemswalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam bila kuweka wa alihi atakuwa ameenda kinyume na aya, atakuwa ameenda kinyume na mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kama alivyotufundisha jinsi ya kumswalia, si na wasallam na vile vile si bila kusema wa ali. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.